Miraji, tuzungumzie kwanza ile 2-0 mnafunga Wydad.
Ndio. Ndio.
Kwanza baada ya kukiona kikosi, ulitegemea kwamba mchezo unaweza ukawa namna gani na kocha alikuwa amepania kufanya kitu gani kwanza?
Mchezo Chagamba, toka mwanzo nilisema mchezo utakuwa mgumu. Hakuna fainali inayokuwa nyepesi Chagamba, kokote duniani kote hakuna fainali iliyokuwa nyepesi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata mtu akipigwa goli 5, 3, kumbuka hiyo ni fainali.
Ikumbuke ni fainali.
Sisi tulienda kucheza fainali na Wydad, na ukija kuangalia Afrika ndio mchezo ambao ndio ulikuwa mkubwa na mchezo ambao ndio uliongozwa kuangaliwa sana.
Jana.
Wydad na Simba.
Ndio.
Simba Wydad ndio mchezo ulioongozwa kwa kuangaliwa na watu wengi katika michezo yote iliyochezwa jana Afrika.
Ndio. Ndio.
Mchezo wa Simba na Wydad ndio mchezo ulioongozwa kwa kuangaliwa na watu wengi.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo hakuna fainali iliyokuwa nyepesi. Sijui unanielewa?
Ndio.
Na ukitaka kuamini kipenga kilivyoanza pia walitengeneza chance ngapi?
Nyingi.
Nyingi sana.
Nyingi.
Big up sana kwa Ayubu, ndo maana nilikuwa namzungumzia kwa lugha ya nyumbani hata kama akisikia, kwa sababu Ayubu Kiingereza hajui, anaongea Kifaransa na lugha ya nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa naongea kama Benchikha, kama kocha wake, anielewe jinsi ninavyompakulia minyama.
Ndio.
Lakini Chagamba umenikatisha, umeniambia Finance Online wengi hawajui Kiarabu.
Wanaelewa Kiswahili.
Hawajui Kiarabu. Sasa nikaona basi sawa, haina shida, tutarudi kwa lugha ya nyumbani. Umeona? Ila Kiarabu vile vile nitaka niongee sana. Leo nilipanga interview yote niongee Kiarabu.
Sasa hapo ungenifunga mpaka mimi sasa. Ungenifunga mpaka mimi.
Kwa sababu bado sijaizungumzia Finance Online, mlifanya kazi kubwa sana, dua zenu tumezipokea. Nitaka niongee kwa Kiarabu.
Ndio.
Umenikatisha Chagamba. Sasa imekuwaje Chagamba unanipangia lugha ya kuongea leo?
Tuanze na huyu Ayubu.
Leo usinipangie lugha ya kuongea bwana Gamba leo.
Tuanze na Ayubu. Tuanze na Ayubu. Saves alizofanya karibuni 3 1v1.
Unajua Chagamba, unapocheza mchezo mkubwa, basi hakikisha kila mchezaji anacheza kwa ukubwa. Sijui unanielewa? Ayubu kacheza kwa ukubwa sana. Umeona eh? Manake zile save alizocheza Ayubu, kama angecheza kwa udogo, Chagamba angetutoa kwenye mchezo mapema sana.
Yaani hizi zilikuwa ni goli za haraka mno, zilikuwa nyingi kama sio mbili tatu.
Haraka sana. Nyingi kama 2 au 3. Hivyo hata ingekuwa tungeongozwa goli moja, tungetoka kwenye mchezo haraka sana. Kwa sababu Wydad waliweza kutuwini, walijua Simba wanacheza sana kati, Simba wanatumia sana, wajua walimsoma sana Kibu Dennis. Ndio maana ukiangalia kwenye upande wa Kibu Dennis walikuwa makini sana. Lakini kitu ambacho walichokosea sana katika upande wa fullback ya kulia, walivyomwona Chama alivyokuwa hana speed. Sio unanielewa, kwa sababu kule Mix alikuwa anaenda Chama, Mix alikuwa anaenda Onana. Umeona, lakini Onana alikuwa toki sana kwenye ule upande.
Yaani kama kuna wakati kama wanabadilishana
Sasa hawakufanya, unaona, hawakufanya mabadiliko mapema katika ule upande. Aidha kumuingiza mtu mwingine awasaidie au kumsisitiza huyu winga yake aende kumsaidia beki wake. Hatari ndio ilipoanza kule, na sisi tulimaliza mechi kule kule.
kule kule kulia kwao.
Ndio ukitaka kuamini, unapocheza na mkubwa na wewe unapokuwa mkubwa, basi jitahidi kufanya maamuzi ya kikubwa. Yaani kitundu kidogo tu hakikisha kinakuwa kikubwa. Ndio sisi tulivyofanya jana katika fullback wa kulia wa Wydad, sisi ndo tulipita kule kule na tukamaliza mechi kule kule.
Upite. Ndio. Yaani namba 2 yao kule kule.
Baada hapo kama kawaida kujisemea mwanangu Billnass, funga mageti.
Mkafunga. Mkafunga.
Mageti yale yalifungwa kwa sababu nyingi. Sema Chagamba, wewe Chagamba uelewi.
Ngoja kwanza. Ngoja kabla tujaenda kwenye kufunga mageti Miraji.
Ndio.
Kuna hizi goli mbili. Na ninyi kabla mjapata zile goli mbili, pia mlikuwa mna chance nyingi mmezipoteza vile vile.
Ndio.
Kauli yako inarudi pale pale kwamba ukiona Simba kafunga goli 3 kakosa goli 5. Baada ya kukosa nyingi mnapata goli mbili za faster sana ndani ya dakika chache, mkabadilisha ubao ukasoma 2-0.
Ndio.
Tuzungumzie hizi goli mbili na nafasi ambavyo zilipatikana, namna ambavyo timu yako ilikuwa ikifanya build up mpaka zikapatikana goli mbili.
Chagamba, nakwambia kitu kimoja. Ukiangalia goli la kwanza, umeona eh? Ilikuwa ni mpira wa kupola. Umeona tukaingia ndani. Umeona mara kwanza aliupiga Baleke kama nakumbuka. Beki akaublock ukarudi tena ndani. Umeona ukamkuta Kibu Dennis. Kibu Dennis ule mpira akauforce, ni ile pasi kama ya kuforce yani. Sisi tunataka wachezaji kama wale.
Ndio.
Yaani wanaweza akafanya kitu kikubwa kwenye mazingira magumu.
Magumu.
Sijui unanielewa. Alafu angalia Onana ule mpira aliopiga. Mzee wangu, ule mpira kama utoki mataifa ya boli, upigi ule.
Kama utoki mataifa.
Mataifa ya boli, upigi ule mpira.
Unamaanisha nini kusema mataifa ya boli?
Mataifa ya boli sana yanajulikana Afrika babu, Cameroon.
Nigeria, Senegal, hutoki katika nchi za taifa goli, upigi ule mpira.
Upigi.
Hupigi ule mpira Chagamba. Zaidi ya utautuliza. Sasa ukishautuliza kwa beki wa Wydad wapo wapi?
Wako hapa. Unao.
Tayari ujue hapo. Utafanya manjegeka, watu wana block, wanaokoa kwenu.
Wameokoa kwenu. Mmefunga mlango?
Vitu vile wanafanya mataifa ya boli.
Ndio.
Sijui unanielewa. Kwa Afrika kama nilivyokutajia, kama yapo mengi, Ghana, Cameroon, Senegal, Mali, umeona Ivory Coast, Nigerian, mataifa ya boli ndio wanafanya vitu kama vile.
Mataifa ya boli ndio wachezaji wao wanafanya
Ya boli. Wachezaji wanafanya vitu kama vile. Alafu kuja kuangalia kwa kitu alichokifanya Onana, ndio kitu ambacho alicholetwa Simba. Katika mkataba wa Onana kuna kipengele katika group stage, si ndio? Tunahitaji pointi 3 utuletee wewe, basi tutakuwa hatukudai usajili. Yaani kama vile unaona Benchikha, si ndio? Kaambwa Azam Federation Ligi na nusu finali, si ndio? Mkataba wa Onana tunataka pointi 3 tupe wewe, vingine vya ziada. Kwa hiyo Onana tayari usajili wake umelipa, atakavyovifanya mbele ni vya ziada, hatumdai.
Amumdai. Tutamdai.
Utamdai vipi wakati mkataba unaongea?
Kwa mkataba ndio umeishia hapo.
Ushaishia pale tayari.
Goli la pili Miraji.
Goli la pili lile linikumbusha mbali ile. Goli anafunga Eto'o yale.
Magoli ya Eto'o.
Magoli ya Eto'o yale. Kaiangalia finali ya Manchester United na Manchester United na nani? Na Barcelona. Ile Samuel Eto'o anatufunga goli la kwanza, Van der Sar goma linapitishwa hapa. Kaitafute. Mimi brother nakwambia kitu ambacho sio kusema ushabiki, ambacho ni kipo na kishatokea. Lile goli anafungaga Samuel Eto'o. Ndio maana jana ile mechi ilivyoisha Eto'o akampigia simu akamwambia Onana, hebu vua kinyago nikuone vizuri.
Kama amuone vizuri.
Kama kwa mbali ana udinyo.
Kuna wakati kabla goli halijafungwa alikuja akatoa mpira kwanza. Alafu akaenda mbele akamzunguka beki, akauomba tena.
Vile vitu vya Eto'o.
Vile vitu vya Eto'o.
Vya Eto'o. Kalitafuta ile goli ninalokuambia. Manchester United anafunga goli la kwanza, hapo la pili anaenda kupiga Messi, anaenda juu hivi.
Anapiga kichwa cha Vidic na
Sasa kalitafute goli la kwanza anafunga nani? Samuel Eto'o. Kalitafute goli la kwanza anafunga Samuel Eto'o. Alafu kaliangalia na goli la Onana.
ndio ilikuwa kampa.
Wewe mbona kichwa chako kigumu Gamba leo? Kwanza umefly. Umefly Gamba eh?
Hela, hela, hela.
Umefly Simba kushinda. Familia hiyo kwa kawaida, familia kwa wataka dua yao tu.
Hela. Kipindi cha kwanza kocha alikuwa na defense. Pamoja na kwamba alitengeneza chance nyingi, lakini kocha wa Wydad ni kama alikuwa na defense.
Ndio.
Kipindi cha pili akaamua kufungulia booster.
Ndio.
Lakini wakatumia mpira mirefu na bado hatukuona manufaa vile vile. Mwisho wa siku Benchikha ukaamua kufanya jambo, ukaingiza mabeki kama 7 hivi.
Ndio, nilifanya jambo. Nilifanya jambo.
Yaani wakawa mabeki kama 7, watu wakasema sasa mbona kama Benchikha analeta uoga.
Hawa watu hawamuelewi Benchikha. Lakini kama wangekuwa wananielewa wala wasingepata tabu. Ada taadu zali shahda daadi the after time and shai.
Kiswahili, Kiswahili tafadhali Benchikha.
Yani nimekwambia kipindi cha pili nilivyorudi, si ndio? Nimeona kipindi cha kwanza nishamaliza mchezo, kipindi cha pili ni kulinda kile nilichokipata kipindi cha kwanza, kwa sababu sijui unaelewa, tunapofungana pointi labda 9-9, si ndio? Kwa sheria ya Champions League Afrika wanaangalia kwanza head to head, si ndio? Nani alipata matokeo mazuri, umeona hao walivyokutana.
Ndio.
Na mimi sasa hivi mpinzani wangu ni Wydad, si unaelewa? Maana yake mimi nikienda Ivory Coast nikikosa pointi 3, nikipata moja nitakuwa na 6, si ndio? Maana yake akishinda michezo yake miwili anakuwa na 9, na mimi nikishinda mchezo wangu mmoja wa nyumbani nakuwa na 9.
Ndio.
Kinachofuata sio kumwangalia nani na magoli mengi, kwanza head to head tulivyokutana, sio unaelewa?
Mlivyokutana ninyi kwa ninyi.
Sasa mimi kule kanifunga kwake, mimi nimempiga 2, nani kafanya vizuri?
Wewe una 2, mtaji kule ana goli moja.
Nani kafanya vizuri?
Wewe hapo.
Robo finali. Ndio kitu kilichosababisha kulinda kile nilichokipata kipindi cha kwanza, kwa sababu wangepata goli moja wao walikuwa wamefanya vizuri, ingawa ingekuwa 2-2, lakini nyumbani kwa sheria nimeruhusu goli za nyumbani, kwa hiyo angeenda yeye na mimi Ivory Coast naenda kuchukua pointi 3, na ile surprise niliyokuambia mimi naenda kuongoza kwenye kundi langu.
Ila wewe umeruhusu goli la nyumbani.
Mimi Benchikha taadi ada Ivory Coast.
Kiswahili tafadhali. Kiswahili tafadhali.
Ana Kiswahili, anajua mimi Kiarabu kinanitoka. Sijui kwa nini.
Kiswahili.
Gamba Kiarabu kinanitoka leo. Sijui kwa nini Gamba. Kila nikijitahidi kuongea Kiswahili kinakataa.
Kiarabu.
Yani kama vile mtu yupo mtungi hapa ajifunza kuongea Kiingereza kwa mtungi basi we
mtafurahi.
Mtafurahi. Sasa mimi leo usipo hata mtungi lakini Kiarabu kinanitoka. Wydad Wana viumbe, lakini jana walikunywa maji mara 7.
wana viumbe.
Hatua mwisho mpaka kaanza kukunjana hivi. Wewe mbona sikuelewi? Na mimi nakwambiaje Chagamba, jana refa angekuwa familia wale 5.
Kama angekuwa familia.
Sema jana refa. Yule kama mzee mtoto kamkataa vile.
Kama mzee.
Yaani unajua yule mtoto mzee kamkataa afu katolewa kwenye ulisi. Afu mtoto limekuja kupata miela. Basi ndugu kila mkenda kugonga hodi.
Afungui. Kwamba
yule refa jana. Yule sio familia. Yule mzee alimkataa. Alafu inaonekana katika aso zake alipata tabu mpaka kuja kupata mali. Mimi nikifanikiwa wanatakojoa.
Miraji, walikunywa maji mara 7.
Walikunywa maji mara 7 kipindi wanachofanya homework hapo.
Hiyo ni homework.
Hii ni ligi. Umeona eh? Kwa hiyo mazingira yote ya ligi yaache Chagamba kama yalivyo. Kikubwa wachezaji wataendelea kupambana. Si plani yetu ni kuchukua vikombe vyetu vya ndani na kwenda kucheza nusu finali ya Champions League. Umeona? Kwa hiyo sisi hatuangalii kwenye ligi nani katufunga, nani tumesuluhu naye. Sisi tunaangalia kwenye ligi kile tulichokipanga tumekipata. Umeona eh? Maana yake nazungumzia msimu ushafanya nini hapa? Ushaisha. Tumekipata. Umeona? Sisi hatujaenda kwenye ligi kusemaje?
Hatutaki kupoteza mchezo.
Hatutaki kupoteza mchezo. Hakuna mkataba huo sisi. Sisi mkataba tulioweka tunataka Azam Federation, tunataka ligi, tunataka mapinduzi, mapinduzi ziada, hatujasema ila ni ziada. Tunataka mapinduzi, tunataka nusu finali. Kwa hiyo sisi hapa tuangalie nani katufunga. Sisi tunaangalia malengo yetu. Mimi najiamini tunaweza tukaenda kumfunga ASEC Mimosas kwao, lakini mchezo wa mpira. Tukatai tunaweza tukapata pointi 1, tukaenda kufungana pointi 9. Si ndio? Pointi 9 head to head tayari ishawahukumu. Unajua uzuri wa CAF, angalii wewe umeanza kushinda goli 90 sio 80. Cha kwanza wanaangalia head to head.
Na nyie kwa nyie.
Nyie kwa nyie.
Lakini pia nyie mmeruhusu magoli machache zaidi mpaka.
Acha magoli machache. Sisi sasa hivi hata kama tukiruhusu goli 100.
Ila sio kwa Wydad.
Kufungana na pointi na Wydad yeye nje.
Wydad wameondoka na hasira.
Ndio kitu ambacho kinachoumiza kichwa na wanajua ubora wa Simba. Ndio maana nakwambiaje Chagamba, sisi tunachukuliana poa kwa sababu tunajuana. Lakini sasa hivi ukiwafuata Wydad, umeona Simba ni timu ya aina gani? Wanakwambia sio timu ya kawaida na hatutamani kukutana nacho kipindi hiki. Na kitu kingine cha kuongezea, na waomba viongozi wa Simba, bora kiingilio watuwekee buku kuliko kutuwekea bure.
Bora kiingilio
watuwekee buku. Yaani kama wameamua kutupunguzia viingilio au walisema mchezo fulani tuingie bure, watuwekee buku.
Kwa nini?
Mimi nasema hivyo. Mimi sihitaji tuende bure.
Mimi najua sababu ni nini.
Hiyo sababu yako wewe kwa sababu hujaingia kwenye moyo wangu mimi.
Mimi nafahamu.
Sisi Simba au mimi hapa Benchikha, si ndio? Kama kuna mtu kajitokeza kununua tiketi mchezo na ASEC Mimosas, mchezo na Jwaneng au michezo mingine tukaingie bure, si ndio? Bora watupunguzie viingilio.
Bora apunguze.
Bora tupunguzie viingilio.
Iwe hata buku.
Iwe hata buku, hata jero, lakini tulipe.
Yaani mtoe.
Tutoe. Sijui unanielewa? Atafanya kitu kikubwa sana. Umeona? Atafanya kitu kikubwa sana kuliko kwenda bure kabisa. Mimi sihitaji iko kitu.
Tutakuja kuzungumza, wewe kuna kitu utakuwa umekiona.
Mimi sihitaji iko kitu.
Sawa.
Na waomba viongozi wa Simba. Na waomba. Wapo wadau Chagamba wanaweza wakanunua tiketi zote. Hatukatai waje waeke mzigo, si ndio? Sisi watuwekee bukubuku. Mzigo mwingine unaobaki, kuna watu kibao wanahitaji misaada. Sijui unanielewa? Kuna watoto yatima. Sijui unanielewa? Kuna watu kibao wanahitaji mahitaji. Umeona, wafanye kama mzigo mwingine ukibaki juu. Sisi tukaingia hata na 500.